الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، رافع السماوات ومنزل الآيات، إلهنا وخالقنا ورازقنا وليس لنا رب سواك. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه. فإذا قرأناه فاتبع.
الحاج المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqihna fi din wa 'allimna ta'wila wa tafsira warzuqna ittiba'ah. Amma ba'd, inshallah tunaendelea na kitabu chetu cha Masail Muntakhaba kwa ukurasa 114, kuanzia chini kabisa, ukurasa 114, swala la 22, swala la 22. Sin swala hal yajuzu, je, inajuzu, inafaa tashyi'u janazati, kulishindikiza jeneza. Tashyi'u aljanazati, kulishindikiza jeneza, yani maiti, na kumshindikiza maiti, maa dhikri, pamoja na dhikri, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kama mfano kama huo. Je, inajuzu? Watahlili, na tahlili la ilaha illa Allah, na dhikri za nyingine vingine, Allahu akbar, bismillah, wa tahlili, na pamoja hiyo la ilaha illa Allah, tahlili, wa ghairihima, na soko hizi mbili, yani kati ya zikri nyingine. Swali lilikuwa hapo, je, inajuzu? Jibu, jawabu anasema rafu sauti, kuinua sauti, bidhikri, kwa dhikri, wasalati ala nabii, au kumsalia Mtume na kuchukua maiti, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, kumsalia Mtume, wa nahwihima, na mfano wa viwili hivyo, ikawa mnavifanya hivyo amama janazati, umefanya mbele ya yule jeneza ambayo maiti, unafanya mbele yake. Anasema kufanya jambo hilo amru matlubu, ni jambo lenye kutakiwa. Kutakiwa maana yake kufanya si vibaya, ni amru matlubu, ni jambo lenye kutakiwa, maana inaonyesha na uzuri wake, linafaa. Anakubali mwanachuoni, anasema hilo ni amru matlubu, ni jambo lenye kutakiwa, fi wakti alhadhir, katika wakati tulionao, kuletwa zile wakati huu tulionao, zikaletwa vile ni nzuri zaidi, jambo litakuwa zaidi sunna yake imefika. Lakini mazazi zinaletwa hizi zikri, anasema katika wakati kama huu alhadhir, wakati huu tulionao, lianna, kwani hakika bihi, kwa hilo kuletwa dhikri, ndio anasema tandafiu, patazuilika mafsadatul kalami, ule ubaya wa mazungumzo yaliotoka, mafsadatu kalami, ubaya wa mazungumzo ndio unapotoka. Basi ikaletwa zikri, sababu kwa nini zikri itazuia watu kuzungumza? Maana akasema hili jambo kwa amrun matlub, akasema madhara ile ubaya yake ni amrun matlub, kuletwa zile kwa sababu tandafiu, patazuilika Patazuilika mafsadatul
kalami, ubaya wa mazungumzo, alkalamu wa kusema, pale watu wanazungumza wanasema,
asema itapata kuzuilika, kama huwa adatuna, kama vile kama ilivyo ada yetu, adatuna, kama ilivyo kawaida yetu, adatuna, kawaida yetu, fi hadhihi alayami, katika
masiku haya,
katika haya masiku haya. Wa Sheikh Ali, na huyu Sheikh Ali Ashabrabulsi, Ashabrabulsi qala, akasema Sheikh huyu Sheikh Ali anasema, walau qila, lau kama patasemwa binadbi, kwamba ni uzuri, patasema uzuri bora, lau kama patasemwa binadbi kwamba ni jambo zuri, ma yufalu, kwamba ni uzuri kile ambacho kinachofanywa alana hivi sasa, kama patasemwa ni uzuri kinachofanywa hivi sasa, hii ndio tadhikri na nini, kama patasemwa ni uzuri jambo hilo, jambo zuri kile kinachofanywa hivi sasa, amama aljanaiz, kinachofanywa mbele ya kwenye kwa maiti pale, mbele ya jeneza, katika maandalizi ya maiti yamefanywa kitu hicho. Anasema lam yabudu, hilo itakuwa mbona jambo halina shaka,
lam yabudu,
halina shaka, maana bila shaka ni si jambo baya. Anasema lam yabudu, halina shaka hilo, maana si jambo baya. Lam
yabudu kwamba lam yabudu,
hilo halina shaka yote. Maana huyu pia bila shaka kakubali mwanachuoni huyu Aliyu bin Shabrabulsi, lakini anasema kwa sababu kama itasema kwamba jambo zuri
binadbi, hapo ni maana nzuri,
si sunna. Binadbi kwamba ni uzuri, kingine kwenye mandubu kitu sunna. Binadbi kama ni jambo lile zuri lapendeza, ma yufalu alana, kama kile ambacho kinachofanywa hivi sasa watu wanafanya, amama aljanaiz, mbele ya jeneza, basi lam yabudu, hilo halina shaka, maana si jambo baya, hamna maharibiko yote. Lam yabudu, hapana ubaya wote, hamna shaka yote. Wanukila, pamenukuliwa, an Ibni Ziyadi, kutoka kwa bwana huyu mwanachuoni mwingine anaitwa Ibn Ziyadi, kama fi hashiyati al-Bujairami, kama katika hashia, ametia maneno pembeni, hashia ya al-Bujairami, hashia maelezo ya pembeni ya kitabu. Hii sehemu ilikuwa haijaandikwa, inaachwa nafasi. Sema kwa muda mwingine anaandika andika ndogo, kama inashereheshwa shereheshwa za vitabu. Tunasema kule alitoa hashia, anasema fi hashiyati, katika pembe ya kitabu cha Al-Bujairami, ala al-manhaj, juu ya kwa akieleza katika manhaji, namna mwongozo, anatupa manhaji, mwongozo wa kile kitabu chake bila shaka. Anasema kad ammati, akaisema huyu Sadani Ibn Ziyad, akasema kad
ammati balwa kwenye hii kitabu, kwenye manhaj, akasema maneno haya hapa,
kwamba hakika ammat,
imeenea. Anasema sasa imeenea, mwanachuoni Ibn Ziyad anasema
kad ammat, hakika imeenea,
albalwa, imeenea mtihani, maana mtihani kwa mkubwa. Kad ammat albalwa, albalwa
mtihani. Anasema pameenea mtihani, bima nushahiduhu, kwa vile tunavyoshuhudia,
tunavyoshuhudia vile hapa alana, hivi sasa, tunavyoshuhudia hivi sasa, min ishtighali, anasema kutokana na kushughulika hivi sasa imekuwa kuna mshughuliko, min ishtighali, kutokana na
mshughuliko, kushughulika, almushayiina,
wale wanaoshindikiza,
Ile tashii masdari ya shayaa, shayaa
yushayiu, almushayiina, washindikizaji, wanaoshindikiza maiti, ndio almushayiina. Yeye ina shadda, almushayyi,
almushayiina. Anasema kama kutokana na kule kushughulika hawa washindikizaji, wanaoshindikiza maiti, kushughulika na nini washindikizaji? Bilhadithi,
anasema wanashughulika na mazungumzo. Ibn Ziyad anasema.
Nushahiduhu alana, mazungumzo ya kidunia. Wa rubbama, na mara nyingine, addahum, inapelekea, addahum, yani mazungumzo yanapelekea, dhalika, kutokana na hilo, ila alghibati,
Wanazungumza umeona wameenda mazikoni kumshindikiza maiti, lakini wanazungumza mpaka inapelekea ila alghibati, kwenda kusengenya, inapelekea tena
ghibati, kusengenya.
Baada ya kwenda ibra kwenye mazishi watu wanachukua na dhambi kwa sababu wanasengenya tena, tunapata nafasi ya kusengenya. Kwa hiyo inapelekea ila alghibati, kusengenya,
wa ghairiha, na mengineyo,
chungu nzima wanakuwa tena yanazungumza kwa si mazuri.
Falladhi, anasema mwanachuoni Ibn Ziyad anasema kwamba falladhi, basi lile ambalo, falladhi, basi lile ambalo, falladhi, basi lile ambalo, akhtaruhu, mimi nalichagua au naliteua, mimi nateua au nachagua, anna shughla asma'ihi, kwamba kule kushughulika na kusikiliza kwao bidhikri, kupata usikivu wao kwa dhikri almuaddi, dhikri ambayo inayopelekea ila tarki kalami, dhikri ambayo inayopelekea kuacha
mazungumzo, zile zikri ambazo zinapelekea pengine mazungumzo kuacha, takuwa aula. Ibn Ziyad anasema itakuwa ni bora kama itakuwa zikri, watu wameleta zikri katika sehemu za mazishi
katika janaiz,
basi kama itakuwa inaondosha mazungumzo, yeye Ibn Ziyad anasema bora zikri kuliko mazungumzo mengine, bora zikri.
Takuwa aula, bora zaidi. Kwa nini? Irtikaban, sababu ya kutenda au kufanya, irtikaban, kufanya, kwa sababu itakuwa mazungumzo yamevunjika. Irtikaban, kwa hali kwamba ya kufanya, bi akhafi lmafsadataini, anasema kwa kufanya bi akhafi, lilokuwa jepesi katika almafsadataini, katika yale
mabaya mawili. Kama unahisi hili baya na hili baya ni baya, basi tafuta lilokuwa jepesi katika mabaya mawili. Japo kimoja kimeingizwa basi kama ni jambo baya, lakini kuingizwa haya kwanza kusema si sunna, tususie kwa tujalie ndio mafsada kuleta zikri kama sio sunna kwa sauti,
basi tujalie
na huko tunasema na huku zikri, tufanye basi mafsadataini, kama kuna ubaya miwili ya zikri na kusema,
zikri na kusema itakuwa mafsadataini. Anasema kwa hivyo irtikaban, kufanya, kutenda, ukafanya bi akhafi, kwa jepesi au ni takhfifu almafsadataini, katika yale mabaya miwili, katika vitu ambavyo tunahisi hichi moja kimoja kina hafifu katika almafsadataini, katika mabaya mawili, amalan, katika kufanyaji na kutenda, basi biqaidatin, anasema hii imekuja na biqaida, biqaidatin, kwa kaida,
kuja hii kaida,
biqaidatin, imekuja kwenye kaida,
yani kaida ni maneno ya kisheria wanachuoni wameweka ni kaida. Kaida ni maneno ya kisheria wanachuoni wameyasema katika vitabu vya sheria kama vile usul fiqh,
wamezungumza kwa sheria, wanasema biqaidati, imekuja kaida hii. Kusema kaida
ni maneno ya wanachuoni waliosema kwamba iko hivi, wameyazungumza maneno ambayo ni maslahi ya wanaenda na sheria, wameangalia,
wanaangalia namna zile hukumu, alafu wanatoa hukumu, wanatuelekeza. Anasema biqaida, kuja katika kaida hii au kifungu hichi cha sheria, kinasemaje kifungu cha sheria? Idha taaradat,
kifungu cha sheria kwenye usul fiqh kipo kifungu hichi
kinasema idha taaradat, yanapogongana, taaradat, yanapogongana, gongana viwili, idha taaradat, panapogongana, mafsadatani, mabaya mawili, ili baya ili baya, yote mabaya mawili yakigongana, duia, litaachwa, a'dhamuhuma,
ndio kwa ukubwa zaidi, dharara, kimadhara, litaachwa ndio kwa lenye ukubwa wa madhara,
lenye madhara kubwa makubwa zaidi linaachwa. Kwa sheria wanasema
wanachuoni, litaachwa lile lenye madhara makubwa, litangamiwa hapa, litafanywa hivi.
Kimoja ni madhara makubwa litaachwa.
Kwa hiyo kaida.
Dhikri bora paachwe kimoja, kipi kiachwe? Kiachwe mazungumzo, ndio kwa sababu mazungumzo yatakuwa
A'dhamuhuma dharara, mazungumzo yanakuwa yana ukubwa zaidi katika madhara. Kwa hivyo linaachwa a'dhamuhuma, lilikuwa kubwa zaidi katika hayo mawili, dharara, yenye madhara itaachwa. Birtikabi, kwa kufanya akhafihima,
birtikabi akhafihima, kwa kufanya iliyokuwa jepesi,
lilikuwa na hafifu takhfifu,
ndio akhafi, ilikuwa ni takhfifu litafanywa.
Lianna sunnata, kani hakika sunna asukuti ya kunyamaza, kad dhaati, hii imepotea. Sunna ya kunyamaza kwenye mazishi imepotea. Hii sunna hii sunna nataka tuwe hivi, Mtume ndio katuelekeza hivyo, lakini asema sunna ya kunyamaza kadi asema kad dhaat, hakika imepotea sunna hiyo,
mundu kuruni, toka makarne. Sunna imepotea zamani sana ya watu wasizungumze mazikoni,
toka makarne, tena kuruni
adidati, makarne mengi, adidati yani mengi
yamepita makarne, imepotea sunna hii makarne. Wahallat, imechukua mahali sasa, halla
kuchukua mahali sasa, imechukua mahali kingine. Wahalla imechukua mahali ya kifsa.
Wahallat, pamechukua mahali,
mahalluha, akatilia mkazo tena tokili,
pamechukua mahali, mahali pake papo ya kwamba watu kukaa kimya, pamechukua mahali pake
bid'atul kalami, pamechukua mahali hapo, pamechukua sasa mahali pake sasa uzushi wa mazungumzo. Kimezuka kingine, watu wanazungumza.
Jana baada ya kukaa kimya sasa imechukua nafasi mahali pale pa kukaa kimya, pamechukua nafasi bid'atul kalam,
uzushi au bid'a ya mazungumzo dunia, mazungumzo ya dunia yanachukua nafasi, wanazungumza mambo ya dunia. Kwa hiyo tunakuja kumaliza kuonyesha kwamba mambo kusema yote yote mawili, zikri isiwepo na watu wasizungumze kwa zama hizi. Anasema kwamba wakati watu tukafanya watazungumza, kurusha zikri watu watazungumza, lakini bora iwe zikri na jambo lenyewe si baya, lakini imewekwa kwa mafsada tena, si kama ni mabaya. Zikri jambo zuri, sema ilikuwa halikusudi watu kwamba kwa Mtume ilikuwa haionekani kwamba watu akisema wakati wanakaa kimya watu wanakuwa watulivu, lakini sasa sema makarne imeondoka hii. Kwa hivyo itakuwa ndio la hafifu ni takfifu ni hili la kuleta dhikri kidogo inapata kusisimua.
Kwa hizi zama zetu tunapata msisimko angalau kukaa kimya, kusikia la ilaha illallah, la ilaha illallah, inakuwa pengine namna mzee tushatangulia la ilaha illallah, kidogo kile kimya kimya, anapata mazungumzo, lakini kwa hii kidogo anasidai anasema sikuone ndio
Ndio wanachama kufanya jitihada hiyo.
Tunakuja sin swala nyingine, ma hukmu, hukmu gani? Qiraatul Qur'ani, hukmu ipi ya kusoma Qur'ani min ajli almaiti, kwa ajili ya maiti, wa fil qabri, na katika kaburi,
Kwa ajili ya maiti na katika kaburi, fahamishana kaburini pale mshamzika, alafu mkasoma Qur'an. Nini hukumu yake unasoma Qur'an pale maiti mshamzika?
Jimu anasema karara kathirun,
Wamekariri
au wameeleza wengi, minal ulamai,
Wamekariri hilo katika wanachuoni wengi,
annahu
tajuzu, kwamba inajuzu. Wanachuoni wengi kusoma Qur'an wanasema inajuzu. Maiti ishazikwa kaburini,
sasa soma Qur'ani na nani? Wamesema Qur'ani inajuzu,
Qiraatul Qur'an, tajuzu qiraatu
Qur'an, inajuzu kusoma Qur'ani kama juzu, biniyati, kwa nia, usuli thawabi
ila almaiti, imfikirie thawabu maiti. Nasoma Qur'ani hii thawabu zake maiti imfikirie. Si Qur'an kwamba na nini yenu
ya kazi ya mimi nasoma ipate thawabu huyu
ile maiti anufaike kwa ile thawabu tu.
Sasa kwa ile thawabu mimi nasoma hizi thawabu zangu nampa huyu, sadaka yangu nampa huyu, nampa sadaka ya kusoma Qur'an basi.
Biniyati usuli thawabi ila almayit, kwa nia ya kufikiria thawabu kwa ule maiti. Idha saala alqari'u, atakapoomba yule msomaji, min rabbihi taala, kwa Mola wake. Tunapoomba msomaji anasoma Qur'an, sema ya Rabbi, akaomba na kwa sababu hizi huyu. Wakad warada, hakika pamepokelewa, an rasulillahi, kutoka kwa bwana Mtume, qala, amesema, ikrau Yasin, someni Yasini, ala mautakum.
Hadithi kila pahali ipo, Bulugh Marami, Ahkamu Janaiz ipo. Mtume asema someni Yasin juu ya mautaku. Sasa wanachuoni wamekhtalifiana moja neno hili mautaku, ndio kuna ikhtalifiana, huyu atafsiri hivi na huyu atafsiri hivi. Tafsiri zinakuja mbili kwa neno mautaku, na wewe utachagua mwanachuoni huyo kwenye kitabu chetu, utachagua kidogo ili nawe upata faida. Wametafsiri mauta, nini maana mauta? Mauta sasa umeenda hapo hapo, ndio mkhtalifiana hapo tu,
Kila mmoja anayekubali hadithi asema ndio hadithi ipo, ikrau Yasin ala mautakum, na huyu anasema ikrau Yasin ala mautakum. Sasa nasi tunafahamishana na wewe utapata kujua,
utapata kujua msimamo wako kwamba kumbe itilafu imekuja hii, mimi nitafanya hivi.
basi toka kwa kusoma rahati.
Kwa hiyo Mtume anasema ikrau,
Someni Yasin, someni Yasin.
Yasini. Mtume ikachagua na Yasini, ukiangalia ni Qur'ani. Yasini ni Qur'ani,
Miongoni mwa Qur'ani, sio? Kwa hiyo someni Yasini ala mautakum, hiyo maiti zenu,
wafu wenu mauta, wafu wenu waliofariki waliokufa,
wafu wasomeni Yasini. Wa hamlu lafdhi,
Sasa anakuja anasema kuichukua,
wa hamlu lafdhi,
na uchukuaji wa lafdhi, wa hii lafdhi iliyokuja,
hamlu uchukuaji uchukuaji wa lafdhi ala haqiqatihi,
anasema kuichukua lafdhi juu ya uhakika wake, kwamba lafdhi hii hakika yake ni tafsiri yake. Sasa nini tafsiri yake? Mfano kwa Kiarabu neno mauta anakusudia hiyo lafdhi ile ikisema mauta, nini uhakika wake, maana yake nini? Atakuja kilugha, kama mtu wa Kiarabu, mtu wa lugha, nini maana mauta?
Tuseme kwenye wanachuoni nini maana mauta?
Tunasema ile neno
Kuchukuliwa hii lafdhi ikachukuliwa juu ya uhakika wake,
au la, itakuwa ni bora kidogo kuchukua uhakika wake. Ndio maana sisi wengine tuseme tafsiri kwa uhakika wake. Mmoja mimi na tafsiri kwa uhakika wake, mimi naisifu bora ni tafsiri ile uhakika wake. Neno mauta maana yake nini? Ndio tafsiri wewe utatafsiri kwa kuichambua, wewe unaichambua, sio maana yake hiyo. Kwenye dictionary huipati maana hiyo, lakini inachambuliwa maana hiyo, wanachuoni wanachambua, tukatai. Lakini
kwenye asili yake neno mauta bora itafsiri kwa
ile uhakika wake itakuwa aula, itakuwa ni
bora. Itafsiri kwenye uhakika wake neno mauta itakuwa ni bora min hamlihi, kuliko kuichukua ala almajazi, ukiichukua kuifanya
kuifanya kwa
nini tuseme
majazi, yani kwa kufanya kuazima neno kama ukaazima kwa kutumia lugha ya majazi, mafumbo ya majazi, ukitumia kwa mafumbo
bora utumie kwa hakika kuliko majazi, ukitumia kwa maana nyingine kama fumbo, lakini kusema na hii sasa bora utumie kwenye uhakika wake.
Sasa tunakuja kuichambua sasa nini maana yake? Maneno yashafahamika. Tunakuja kwenye asili yake bila kuichambua kwa majazi. Neno mauta maana yake mauta ni wafu, washakufa, roho zishatoka, washakufa, tayari washakuwa maiti, ndio mauta. Hiyo ndio hakika. Mtu yote kuja kwenye Kiarabu atakwambia wewe kwenye dictionary utakuwa hivyo, ndio inapotumika kwa mauta asili yake, tafsiri yake ni
muslimin. Allahumma arham mautana,
no, washakufa, Mola warehemu wa maiti zetu, wa mauta. Kwa hivyo hiyo ndio hakika wake, tafsiri yake mauta, watu waliosha kufa.
Kwa hivyo hapo nasema
Mtume akakusudia kusema someni kwa Yasini kwa wafu wenu washakufa, wasomeni hapa. Ndio ubaya gani kwa maana hii?
Mtume
Hakuchambua, hakueleza neno kusema, lakini maana yake je, Mtume kazungumza kwenye lugha ya Kiarabu na yeye mwenyewe ni Mwarabu,
Anamtuma zungumza Kiarabu fasaha, akasema ala mautakum.
Tayari tafsiri moja hiyo ndio hakika, ndio maana yake hiyo kwa Kiarabu. Hatunakuja nyingine wanachuoni wamechambua, wamefanya jitihada kusema hivi mauta na pia wale ambao wamo kwenye kukata roho, wanasema japo haipo nini kwamba mauta watu wanakata roho hamna nini, lakini inasema wanachuoni, anasema mauta ni wale ambao tayari wamo ndani ya kukata roho. Kwa kuwa watu wamo ndani ya kukata roho wasomeni Yasin. Sasa mwenye angalia utaichukua ipi, wamo ndani ya kukata roho au washakufa wasome Yasin? Sasa nyinyi wanafunzi mtachagua ipi? Mimi mwalimu siwezi kulazimisha kwamba lazima chague hiyo, mimi nakupeni wenyewe. Mimi sina taasubi mimi kwamba lazima mkushikilie mwanafunzi wewe, mimi si mwalimu huyo. Nakupa uhuru mwenyewe, unataka ikwe mauta waliokuwa shakufa, mauta waliokuwa ndani ya sakati mauti. Na ukikubali kuna kusema sakati mauti, je, waliokuwa shakufa haifai? Na hata kufuata mimi ukamwahi pengine sakati mauti kusoma haina neno, sikatai kwamba kwenye mauti anakufa mtoto wako kusema Yasin wal Qur'an hakim innaka mursalina, pengine ufike pahali ishamaliza. Lakini huku ikiwa kishakufa yule maiti ile Yasin unaweza toka imaliza msahiko kweli. Naona kwa hivyo kwa mzuri zaidi mimi nahisi hiyo, sikulazimishi, lakini nzuri zaidi hiyo, umemwahi akata roho msomee, mimi sipingi. Lakini hapo akishakufa sasa kama ndio ushakosa na unakuja mzee kishakufa, shekosa Yasini. Mimi nahisi hadithi bado itakuwa nafasi nayo unaenda kwenye asili yake ni mauta walishakufa, msomee pia. Ndio hiyo wanachuoni wengi wanasema hata kwa maiti kishakufa tuwasomee, kwa sababu msomee Yasin. Lakini ukisema kwenye sakati mauti mara nyingi humpati maiti na humpati kumsomea Yasin, kwa sababu kitendo kile hakikai sana. Hata kama unakaa na mgonjwa pengine hata usipate kumsomea Yasin. Wewe eleza, hata kama unakaa na mgonjwa Yasin yote utaimaliza yule hajafa utamaliza, wewe maliza, mara nyingi mauti ya kuja hafla. Hata usijue sasa unakufa, ukishakufa pengine atakuwa watu mzima atakuwa hawapati kusoma Yasini itakuwa. Nafikiri ya nahisi kwa akili yangu itakuwa watu wengi hawapati kusoma Yasini, kwa sababu itakuwa mpaka mvizie na mauta na maiti unamsubiri hapo, utakuwa unamvizia, si nzuri pia. Sema huyo ukifa sasa kusomea wataka afe yule. Kwa hivyo nafikiri tuliacha, lakini vizuri bora haina haja ya ikhtilafu, sababu yote mnatafuta kumle maiti kumwombea, kumtafutia kwa Allah dua na kupata shifa na Mwenyezi Mungu kumpa nini tu, hamna haja watu kukutana kwamba hapana, imekusudiwa kwenye kukata roho, wengine wamekusudia hivyo, lakini mimi nahisi mauta maiti shakufa asome Yasin. Kwa hiyo ndio tunasema tafsiri huku moja hakikati kwa kushefa hakika wake ndio ile mauta kwamba mshakufa, au ichukuliwe kwa majazi, majazi pengine wako ndani ya sakati hawajafa bado, ni majazi tu ile tumeita mauta, lakini kumbe hawajafa. Wallahu a'lam. Lakini muhimu Mtume kishasema ikra'u Yasin alama mautaku, basi sio wewe umefahamu hivi, msomee wewe, msubiri mpaka anakata roho kama utampata, msomee. Mimi hata nikimpata kishakufa nitamsomea, ugomvi wa nini? Ila msomea dua tu, lakini watu angalia vurugu, mtu afanya tena kama mwenzio apata dhambi, upate dhambi yote. Nyewe mnafuata hadithi hiyo, dhambi iko wapi? Nyote mnafuata Mtume anasema mauta, tena mwenyewe mnafuata Mtume kwa ile hakika yake. Sasa neno mauta kishakufa ndio maana yake kwa Kiarabu ati. Mtu kutoka kangalia kwenye dictionary neno mauta ni maana yake. Uambiwa ankata roho ati kwenye dictionary ndio mauta kishakufa mtu. Tunaendelea. Kwa hiyo Mtume anasema ombeeni, wasomeeni Yasin ala mautakum wa hamlu lafdhi, na uchukuaji wa lafdhi ala haqiqatihi, juu ya hakika wake, au la. Asema kuchukua lafdhi kwenye hakika yake ni bora min kuliko hamlihi, kuichukua ile lafdhi ala majazi, kwa mafumbo. Ukisema labda ni mauta maana hivi bila dharurati, ukichukua kwenye majazi basi na haja, dharura maana hajati, bila hajati, hapana haja kusema labda, hapana haja kusema mafumbo, kwa sababu kusema kishakufa ni haramu, haramu haramu huko hata kama pana haja ingekuwa kuna haramu shauri halisi, labda mtu akifa hamna kusoma Qur'ani, ndio utasema itakuwa haina haja, itakuwa hii imekusudiwa mauta wa ndani ya kufa, huku kushakatazwa, sie baada ya kufa huku hujakatazwa bila dharurati. Wa liqaulihi sallallahu alaihi wasallam,
Marra, yule atakayepita ala almaqabiri, kwenye makaburi, wa qaraa, akasoma kul huwallahu ahadu, akasoma hizi ihda asharata marratan.
Mtume asema mtu akipita kwenye makaburi akasoma kul huwallahu 11, hadithi ya watu wasikia kul huwallahu Ikhlas moja, hadithi ile na watu kwa kusoma hadithi ile sio tunatunga tu jamani, na Ikhlas moja, nasema huyo anazusha na hadithi hiyo.
Kwa hivyo atakayesoma kul huwallahu 11, thumma, kisha wahaba, akamgaia ajraha, malipo. No sele Qurani kuona mgaia malipo lil amwati, Mtume asema akamgaia malipo maiti. Utiya, mtu huyo atapewa min al ajri, atakuwa naye ujira biadadi al amwat,
Atakuwa ujira na yeye biadadi la amwati, idadi ya maiti wote anakuwa ujira. Pale ndio watu wanaongea wanachukuliwa kwa
Eh.
Kwa watu wengine hawakubali, lazima usome Ikhlas 1.
Hadithi imekuja, tumeshasema kwa zamani,
ukamgaia ajraha malipo ya zile Qurani, yeye ile Qurani ile unaisoma wewe upatie Qurani sababu kuia malipo yake. Basi utia, atapewa min al-ajri, katika malipo biadadi amwati.
Wa amma, na amma ma warada, kilichopokelewa fil hadithi, katika hadithi, wa huwa, ambayo anasema wa huwa la yasum, kwamba yeye asifunge ahadu yoyote. Hadithi, kuna hadithi pia imekuja kwamba asifunge wala la yasumu ahadu, asifunge kwa yoyote, an asifunge yoyote, an ahadi, Hadithi imekuja mtu kishatangulia, basi ile kufunga kwa mwingine yote anafungia, kama alikuwa afunge kwa afunge.
kwa mwingine yoyote.
Iko hadithi tunafundisha anatokea mwenyewe hali njema, ndio asifunge mtu yoyote kwa yoyote. Wala yusalli ahad, wala asisali yoyote an ahad. Hivi nisema mimi namsalia fulani, tulikuwa hasali mwenyewe sala mwenyewe kwa akili mwenyewe,
lakini huwezi kuzikava sala zake. Tunasema asisali mtu yoyote kwa mwingine, sasa mimi nitamsalia mzee wangu alikuwa hasali, nitamsalia
au nani yangu asali, hapo ni kusudia maana hizo Mtume kasema hivi.
Fa innama huwa, hakika ya hilo, kama dhakara al-Imam, kama alivyotaja Imamu al-Kasani, katika wanachuoni wakubwa anaitwa Imamu al-Kasani,
ametaja hilo, amesema fi haqqi al-khuruji, anasema katika haki ya kutoka anil uhdati, anasema katika haki ya kutoka katika dhamana, anil uhdati, al-uhdati ni zamana, zamana ya kitu ambayo uchukua zamana.
Ile jambo ambalo ulifanya wewe, ulikuwa jambo ulifanya wewe, ndio alikuwa hujalifanya
au sala au sala sala. Sasa linachofanya pale kutokana kutoka katika haki ya kutoka anil uhdati,
katika zamana ukamtoa katika masulu, unasema uhdati ni masulu au katika zamana kwamba mtu sasa hivi mnaomba Mungu mnamsalia yule asije akaadhibiwa na Mwenyezi Mungu, ndio hiyo kumtoa kwenye masulia, ukamtoa basi masulia asiwatia asiulizwe kuhusu habari ya sala, kwa sababu mshamfanyia huko tena,
kama deni lake mshamlipia na sala. Na anasema hapa anachambua Imam huyu, anasema katika haki ya kutoka anil uhdati, kutoka katika Mtume hapa anazungumza maneno haya kwamba la yusalli ahadu an ahadi wala yasumu ahadu an ahadi. Anasema huyu mwanachuoni anachambua hiyo hadithi kwamba mtu asisali mmoja kwa mwingine wala asifunge kwa mmoja kwa mwingine. Anasema hii katika haki ya kumtoa mtu anil uhdati, kwenye dhamana, ukamsema unamtoa katika masulia, asio katika masulia, sio hiyo. Ona, sema unamtoa kwenye masulia. Hiyo inakusudiwa katika kumtoa katika haki kumtoa kwenye masulia. Huwezi, mtu hawezi kusali mmoja mwingine wote kumsalia mwenziwe, kwa sababu huwezi kumtoa kwenye masulia yule, ile jambo likalifanya yeye, huwezi kumtoa kwenye masulia. La, asema sio, lakini sivyo, la sivyo, fi haqi thawabi, sivyo katika haki ya thawabu. Ikiwa haki ya sababu liko huru, sio kwamba unajua sababu mimi nafanya na nafanya hivi na apate sababu huyu.
Sababu hata kama alikuwa hasali na mambo zake mazao kwa sababu tena Allah na hiari yake, lakini sababu inakubalika kumtafutia yule maiti sawabu. Jamani, tusomeni Ikhlasi mna moja bwana, tusomeni dua. Wewe unatafuta sawabu kumpa zile haina neno
Kusadikia fulani kwa sadaka fulani.
lakini sio fil uhud fil uda, sio katika anil uhda kwamba mtu kwenye zamani kwamba labda kwenye masuala hayupo tena, kwamba anafanya hivi asije akaadhibiwa au akaja kaulizwa kuhusu masala, kwa nini ulikuwa usali, ulikuwa ufanya hivi. Una uwezo wa kumtoa kwenye jambo kama madhambi hakulifanya, anasema la, lakini sivyo la, anasema la fi haqi thawabi, sio katika haki sababu, lakini huku lilokuwa silo lilokuwa nini ndio hivi haki al-khuruj al-muda, pale kusudiwa haki ya kumtoa kwenye masufuria, sio katika jambo la sababu.
Isipokuwa
Jambo la sababu liko pale pale, sifahamu.
Shafahamu. Yaani kwamba kufanya hili jambo hili kwa ajili kwamba natia nia thawabu zake ili kisomo kimfikie maiti zikamfikia, lakini sio kwamba wasema tena kuswali kwamba yeye itakuwa ni sababu kwamba tena kwa sababu kushamfanyia vile ndio ukisema sababu apate ndio hatadhibiwa, kwa sababu kwa kuswali jambo lake jukumu lake la kutokuswali liko pale pale, lakini zile
Maiti nafikia akazidiwa
Ile
thawabu zitamfikia. Kwa hiyo inategemea thawabu zake itakuwa
nafasi ya thawabu, lakini sio nafasi ya kumtoa kwenye zima ile. Utetezi kusema muda kusema utetezi ina tafsiri nzuri, basi ushamtetea sasa hivi tena madhali kwa sala lakini tena usimfanyie huko sala maiti usimwambia dua ile nini atije, bali ile kupata thawabu tu.
Tunaendelea. Fa inna bali hakika man sama, atakayefunga, au salla au akasali, au tasaddaqa au akatoa sadaka kwa kusudia maiti,
Yote mambo ya kheri ukafanya kwa kusudia mzee wako, labda
maiti yako ukatoa sadaka, wa hamala thawabahu wa jaala thawabahu, na akajalia zile thawabu zake
lighairihi, kumjalia mwingine.
nyingine.
Yeye anafanya hivi, lakini amjalia sababu mwingine apate minal amwati, akajalia sababu zake apate wengine katika wafu maiti waliofariki, au al-ahya, au hata walikuwa hai, sababu zimfike mzee wangu yuko hai, lakini azimfike mzee wangu.
Hai.
Jaza, hilo la juzu sheria kufanya mambo ya kheri, kumfanyia mtu wako uliokusudia, inajuzu. Wa alaihi, na juu yake amalu muslimina, na juu ya hilo, wa alaihi, na juu ya hilo amalu muslimina, asema hilo linafanywa kazi mbona na Waislamu, linafanyiwa hilo amali, Waislamu wanafanya hilo kuwafanyia watu wao, min ladun, toka Rasulillah, toka bwana Mtume ilikuwa mtu anafanya jambo la kheri kumfanya maiti yako, sio geni jambo hilo, toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ila yaumina hadha, ila yaumina hadha, mpaka siku yetu hii watu wanafanya kheri, namfanya mtu wangu kheri, namfanya mwanangu kama yuko hai kisha kufa, hiyo nafasi ya kumfanya mzee wako, hata kama yuko hai, sema namfanya mzee wangu kiburi chini, hujakataza kwenye Uislamu. Mamangu yule namchimbia kisima, yuko hai lakini namchimbia mamangu kisima cha kheri, hajakatazwa. Ndio anasema hapo min ziyarati alquburi, kutokana na ziara ya makaburi, makaburini, ukafanya wa qiraati alqurani, kusoma Qurani, indaha, mbele yake, kama ziara kutoka makaburini ndio kufanya dua, kumwombea maiti, wa qiraati alqurani, kusoma Qurani, indaha, mbele ya makaburi, mbele ya kusoma Qurani, bali ukasoma Qurani, wa talqini, zile talqini ambazo Sheikh kuita katika kumsomesha maiti pale,
Wasadaqati, na sadaka pia ukatoa kwa sababu ya maiti,
au unatoa sadaka, wasadaqati wasaumi, kama kufunga, wasalati, sala, wajali thawabiha, na kujalia thawabu zake, lilamwati, kwa wafu. Anasema hilo pia halina shaka yote, linakubalika,
sababu zake zimfikie Allah, si mchoyo.
Sababu zake zimfike. Wa anna al-imama Sheikh Ahmad bin Taymiyyah, hata wa Imam Ahmad bin Taymiyyah, Ibn Taymiyyah huyu qala, amesema inna al-maita, hakika maiti, yantafiu, ananufaika
Qiraati al-Qur'ani. Ibn Taymiyyah anasema
hakika maiti ananufaika kwa kusoma Qur'ani.
watu wengine kwa mtaja Ibn Taymiyyah wanafurahi. Ibn Taymiyyah akasema maiti anufaika kusoma Qur'ani.
Sema tegemea sana
Tunategemea wazi, tunategemea
Hatukatai, Kama yantafiu, kama ananufaika bisadaqati bilibadati, ananufaika kwa ibada. Na usifanye ibada kwa kusudia maiti yako, ananufaika kwa ibada. Ibn Taymiyyah anasema bilibadati maliya, kwa ibada za kimali. Mfano, unatoa mali yako unafanya jambo fulani, unatoa mali yako unamjengea hivi, unafanya hivi.
Anasema kama ananufaika ibadati za kimali, minasadakati, miongoni mwa sadaka zinamfika maiti, zinanufaisha, wanahwihima, akasema na mfano
Vitu vilivyo Ibn Taymiyyah anamaliza kusema na mfano wa hivyo, kuna vitu vingine maiti unaweza kufanya akanufaika. Ona, anakubali Ibn Taymiyyah, Ahmad Ibn Taymiyyah anakubali.
Waqala tilmidhuhu, na akasema mwanafunzi wake huyo Ahmad ibn Taymiyyah, mwanafunzi wake anaitwa Ibn al-Qayyim,
Naye huyu maarufu naye anaitwa Ibn Qayyim.
Na yeye akasema mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, mwanafunzi Ibn Taymiyyah akasema Ibn Qayyim asema afdal, kilichokuwa bora, ma yuhda, cha kuzawadiwa, ila almaiti, cha kumzawadia maiti, as-sadaqatu.
Ibn Qayyim anasema kilichokuwa bora ni sadaka, maiti kumzawadia sadaka bora wakati wa sadaka,
Walistighfaru,
na maiti inakuwa bora zaidi kuleta istighfar, kumwona Allahumma ighfir li abai, Allahumma ighfir li, msamehe mzee wangu, unataja wazee wako, Allahumma ighfir li walidayya, Allahumma ighfir li walidayya, mfano kama hiyo. Lakini unakuwa kuwatakia msamaha wazee wako. Ibn Qayyim anasema kitu kizuri,
wa du'a lahu,
anasema Ibn Qayyim na dua kwake yule maiti kwa msomea dua
ni kitu kizuri. Walhajju anhu, akasema Ibn Qayyim mpaka hija kwa mwenyewe yule maiti pia kitu kizuri, na hii ni ibada ambayo yeye hajaifanya,
alikuifanya mwenyewe, lakini anasema Ibn Qayyim pia unaweza kumhijia mzee wako, ukasema mimi nachukua pesa hizi hija hii na muhijia babangu, kwa inakubalika.
na hija pia. Wa amma qira'atul Qur'an,
Akaendelea kusema Ibn Qayyim, ama kusoma Qur'ani
wa ihda'u thawabiha, na kumzawadia thawabu zake kwa kumzawadia ilaihi, huyo maiti yako, tatawua, kwa hiari,
kwa kwamba hiari yako mwenyewe kwamba nasoma hii Qur'ani, zawadi zimfike maiti huyu
nimzawadie min ghairi ajri, basi na malipo ujira,
kwa sababu yako mwenyewe nataka mlipwe,
min ghairi ajri, basi na ujira.
Ujira maana wewe unafanya kitu, kuna mtu akwambia fanya kwa Qur'ani, kwa mimi soma Qur'ani na kumsomea,
Basi na ujira, hujachukua ujira popote, umefanya kwa
kumzadia mwenyewe mtu wako, kama mzee wako unamsoma Qur'ani
basi na ujira. Basi akasema fahadha, na hili yasilu ilaihi, linamfika huyo maiti.
Ibn Qayyim anasema kama yasilu ilaihi, kama inapofika yeye maiti, thawabu saumi wassalati, zinamfika maiti thawabu za funga na swala.
Linamfika yule maiti,
Kwa hiyo tukamalizia hapo, kwa hiyo inshallah tukamalizia hapo, kusoma nyingine itakuwa refu zaidi, lakini inshallah kutosha, tutarejea.
Bismillahirrahmanirrahim. Hal yajuzu, je, inajuzu tashyi'u janazati, kushindikiza jeneza, maa dhikri, pamoja na dhikri, wa tahlili, pamoja na Allahu akbar, la ilaha illallah, tahlili ile dhikri unasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ndio inaingia katika dhikri. Alafu
Japo sababu ya takbir,
lakini kwa tahlili ishabadilisha tahlili la ilaha illallah mengineyo sio kwa hivyo.
wa ghairihi, na
Jimu anasema rafu sauti, kuinua sauti, bidhikri, kwa dhikri, wa salati ala nabii, na kumsalia Mtume, wa nahwihima, na mfano vitu hivyo, amama janaza, mazungumzo, kama huwa adatuna, kama vile tunavyo kawaida yetu, fi hadhihi al-ayami, kama vile ada yetu, katika kawaida yetu katika haya masiku haya huwa tunaleta mara nyingi dhikri.
kwa
Wa shekhu, na Shekhe Ali Ash-Shamrapulsi qala, sema walau qila, lau kama patasema binadbi, kwamba ni uzuri, ma yufalu alana, kile kinachofanywa hivi sasa, amama aljanaiz, mbele ya majeneza, mbele ya maiti, lam yab'ud, hilo halikuwa halina shaka kwamba halina ubaya wote, hilo halina shaka. Wanukila, imenukuliwa an Ibn Ziyad kama fi hashiyati, kama vile katika Hashia alipoweka maneno yake pembezoni katika Al-Bujairami ala al-Manhaj, katika kitabu cha Manhaj, amesema pale ammati balwa, alisema hakika imeenea mitihani imeenea, albalwa mitihani imeenea, bima nushahidu, kwa kile ambacho tunakishuhudia laana hivi sasa, min ishtighali almushayiina, kutokana na kule kushughulika
Almushayiina, ushughulikaji wa wao wenye kushirikiza,
min ishtighali, kutokana na kule kushughulika
almushayiina ya washindikizaji wale wanaopeleka maiti, ndio mushayiina,
wanaoshindikiza bilhadithi, wanakuwa wanashughulika nini ya mazungumzo, wanakuwa katika mazungumzo aduniawi, kidunia.
mazungumzo ya
Warubama, mara nyingine, addahum, inawapelekea dhalika hilo, ila alghibati
wa ghairiha, mara nyingine yapelekea mpaka kusengenya,
wa ghairiha, na vinginevyo. Falladhi, kwa lile ambalo akhtaruhu, mimi nitalichagua, anna shughla asmaihim, kwamba kushughulika kule kusikia kwao, bidhikri, kusikia dhikri, almuaddi, ambazo dhikri hizo zenye kupelekea ila tarki lkalami, mazungumzo au la, itakuwa ni
ikapelekea kuacha
Bora.
Bora. Madhali inawapelekea kuacha kuzungumza,
bora dhikri. Irtikaban, kwa kufanya biakhafi, unafanya liliokuwa jepesi zaidi au liliokuwa hafifu katika almafsadataini, katika yaliokuwa yana uharibifu viwili, fanya liliokuwa jepesi lifanywe amala katika kufanyia kazi.
Ndio kama Sayyidina Ali alipokuwa kipindi chake ilikuwa fitna ile ya vita, wale mukhalifu Sayyidina Ali, kaja na yeye kundi ambalo Sayyidina Ali anapiga vita. Bahati nzuri ikaja ikatokezea muda ule ule anataka kuwapigana vita na hawa Waislamu ambao walikuwa wameasi. Sayyidina Ali akapambana nao, huku kutokezea na wengine makafiri, ile kutokezea makafiri na huku Waislamu waasi. Sayyidina Ali kwa makundi mawili, huku na makafiri na huku na Waislamu wenzio ambao ile fitna inaingia. Sayyidina Ali akawaambia wale Waislamu wenzio wakupigana nao, akasema tuache tupambane na hao, tukimaliza hiyo fitna ile na Waislamu.
Katika
mafsadataini, kaangalia katika mafsadataini Sayyidina Ali,
ona hapa sasa hivi nikisema mimi pambana na hawa, japo ndio watu maasi wa Waislamu ambao wanapiga vita mimi, ni maasi wanataka kuniangusha mimi, bora sasa hivi nigeuke huku kwa hapa waliokuwa Waislamu. Ona Sayyidina Ali katafuta ndio hii kwamba nigeuke ile sheria kutoka moto wanatoka wanaenda ndani yake. Kwa hivyo bi akhafi mafsadataini amalan, katika kufanya kazi, amalan, katika kutenda. Basi ni kaida, tuje katika hii kaida, tuje kwenye hii kaida, mazungumzo kaida, kifungu cha sheria. Sasa ni kaida, hichi kifungu cha sheria kinasemaje katika usul fiqh, somo la sheria? Kaida hii inasema hivi: idha taaradat mafsadatani,
kifungu cha sheria kinasema
itakapokuwa yanapingana mafsadatani, wanapingana katika mafsadatani, yale maharibu mawili yanapingana, hili na hili lipo yote yamekutana pamoja, yanapingana, hili na hili, hili na hili, basi ruia, anasema hapo litaachwa a'dhamuhuma, litaachwa lilikuwa kubwa zaidi katika mawili, dharara,
litaachwa lile lenye kubwa zaidi katika
madhara. Birtikabi, kwa kufanya akhafihima, lilikuwa jepesi katika mawili, litafanya lilikuwa jepesi.
Birtikabi
biakhafihima, kufanya lilikuwa akhafihima, birtikabi
akhafihima, kufanya lilikuwa
jepesi. Lianna sunnata sukuti, kwani hakika hii sunna ya kunyamaza, kad dhaat, imepotea, mundhu qurunin adidatin,
toka karne nyingi. Watu na masukuni asizungumze, karne nyingi imeondoka.
Wahallat, pamechukua sehemu yake, pamechukua hii sehemu au mahali hapo, pamechukua mahali, tena moja, lakini maana zote ndio neno moja. Wahallat, pamechukua mahali au imechukua mahali pake, imechukua mahali, mahalluha, mahali pake, lakini kuchanganya Wahallat mahalluha, pamechukua mahali pake, pamechukua nini?
ni tafsiri tu.
Bid'atul pamechukua bid'atul kalami, pamechukua sasa bid'a, mazungumzo duniawi ya kidunia.
kalam,
Swala ma hukmu, hukumu ipi qiraati lqurani, au hukumu gani ya kusoma Qurani min ajli lmaiti, kwa ajili ya maiti, wa fil qabri, na katika kaburi, hukumu gani? Qarara kathiru, wamekariri wengi min alulamai, katika wanachuoni, annahu tajuzu, kwamba inajuzu qiraatu lqurani, kusoma Qurani, biniyati usuli thawabi, kwa nia ya kufikiria thawabu, ila maiti, kufikia sana maiti, idha saala alqari, atakapokuwa ameomba yule msomaji, min rabbihi taala, kwa mola wake, akiomba hilo dhalika hilo. Wakadi warada, hakika imepokelewa an rasulillah, kutoka kwa Mtume, qala, amesema ikrau yasin ala mautakum, Mtume amesema someni Yasini juu ya maiti zenu. Tafsiri ndio nyepesi, wale washakufa wasomeni Yasini wakiwa na sauti mauti, ndio aula wasomeni. Na pia haina mbaya katika na wao wenye sauti mauti wasomeni. Na hata Ibn Taymiyyah alipofariki, kuna baadhi ya vitabu vimeeleza Ibn Taymiyyah alipofariki imesoma Qur'ani imekaribia msahafu mzima kumalizwa, watu wanasoma. Ibn Taymiyyah imeandikwa katika vitabu kwamba alipofariki yeye imesoma Qur'ani sana kaburini mwake, watu wamesoma Qur'ani sana, jambo la kheri fanyiwa. Osha mwenyewe alikuwa hapingi hilo, ndio maana akafanyiwa imesoma Qur'ani sana na mwenyewe tumemsikia mwenyewe katika mambo yake. Kwa hivyo someni Yasini juu ya maiti. Wa hamlu lafdhi, na uchukuaji wa lafdhi ala haqiqatihi, juu ya hakika wake, aula ni bora min hamlihi, kuliko kuichukua ala majazi, kauli ukichukua juu ya mafumbo umechukua hapo mauti hapa wamo ndani ya mauti hapa wanakaribia wamo ndani ya mauti wala tafsiri ambayo wala haiko tafsiri hii, lakini inasema na hii mauti pia kuja hapo ndani ya mauti, lakini kuja kwenye hakika yake, hakika tafsiri mauta wale ambao washafariki bila dharurati, pachukuliwe, anasema hii pachukuliwe kwenye kuchukuliwa kwenye majazi bila haja yote, kwa hapana haja pachukuliwe kwenye majazi, ikiwa hapana haja. Walikaulihi sallallahu alaihi wasallam, kauli yake Bwana Mtume amesema, man qara man marra, yule atakayepita ala makabiri, juu ya makaburi, akapita kwenye makaburi, waqara, akasoma kul huwallahu ahad. Mtume asema akasoma sura hii kul huwallahu ahad ihda asharata, akasoma ihda asharata marratan, mara ngapi? Mara 11. Thumma wahaba, kisha akatoa akawagaia ajraha, malipo yake, lil amwati, ya maiti, basi utia atapewa min al ajri biadadi al amwati, atapewa katika ujira ya idadi ya maiti. Wa ama ma warada fil hadithi, ama iliyopokelewa katika hadithi, wa huwa la yasumu, ni kwamba Mtume alisema kwamba mtu ashabariwa, mtu kama kafariki, basi wala yasumu ahad, asifunge yote tena, an ahadi, kumfungia mwingine yote, sababu sema muondoshe majukumu wala yusalli, wala sisali ahad yote, an ahad, kwa yote sisali tena, kwa sababu namswalia kwa sala zake mimi namuondoshea nini yake. Mtume alisema hivyo, asema fa inama, hakika huwa kama dhakara, kama alivyotaja Imamu al-Basami amesema, akasema fi haqi al-khuruji, katika haki ya kutoka hii. Mtume anazungumzia akasema maneno haya Mtume, hii ni katika haki ya kutoka anil uhdati, katika umasulia, ukamwondoshea muda umasulia tena, ukamwondoshea masulia tena. Asema hii katika haki ya masulia, Mtume ndio alikuwa amekusudia hii. Hapo itakuwa tena hilo huwezi kufanya hivyo, ukasema muondoshe masulia tena nishamfanyia. Lakini la fi haqi thawabi, sivyo katika haki ya sababu, sio katika thawabu. Katika sababu ipo. Mimi nasoma Qur'ani nimtake sababu tu, si kama mimi nasoma na kuuza masulia kama alikuwa Qur'ani hasomi huyu, mimi namsomea mimi tena, yule tena mimi namtazama nishasoma tena, nishamsomea mimi. Wewe unasoma.
Thawabu. Fa inna hakika man sama, atakayefunga au sala au akasali au tasadaka au akatoa sadaka, wa jaala thawabahu, akajalia thawabu zake lighairihi, mwingine min al-amwati, katika maiti, au al-ahya, wakati hai, jaza, inajuzu. Wa alaihi, juu yake amali almuslimina, hivyo mmefanya amali hizo watu almuslimina, Waislamu mmefanya min ladun, toka rasulillah, toka bwana Mtume, ila yaumina hadha, mpaka siku yetu hii, mpaka siku yetu hii. Asa min ziara kuburi, katika kukutana ile katika ziara makaburini, wa qiraati alqurani, wamefanya hayo katika kuzuru, katika kusoma Qurani, indaha, bila makaburi, wa talqini, na kusoma talqini zile, wa sadaqati, na sadaka, wa saumi, na kufunga, wa salati, sala, wa jaali thawabia, na kujalia thawabu zake lil amwati, kwa ajili ya maiti. Wa anna al-imama Sheikh Ahmad bin Taymiyyah, Imam Ahmad Sheikh bin Taymiyyah qala, amesema inna al-maita, hakika maiti, yantafiu, ananufaika, biqiraati al-Qur'ani, kwa kusoma Qur'ani, kama yantafiu bil ibadati, kama anavyonufaika, kama yantafiu, kama anavyonufaika bil ibadati al-maliya, kasema Ibn Taymiyyah, kama anavyonufaika katika ibada za kimali, ibada za kimali ananufaika maiti ukifanya mina sadaqati. Ibn Taymiyyah amesema kama sadaka wa nahwiha, na mfano wake. Waqala tilmidhu, na akasema mwanafunzi wake Ibn Qayyim, Ibn Qayyim, afdalu ma yuhda. Ibn Qayyim akasema bora kile ambacho anachozawadiwa ila almaiti, anachozawadiwa maiti kilichokuwa bora, as-sadaqatu, ni sadaka. Ibn Qayyim akasema kilichokuwa bora maiti kupewa zawadi ni sadaka, walistighfaru, na kutaka msamaha, wa du'a lahu, na kuomba dua, wal hajju anhu, na kuhijiwa. Wa amma qira'atul Qur'ani, ama kusoma Qur'ani, wa ihda'u thawabiha, na kuzawadia thawabu zake, ilaihi, kwake yule maiti, tatawua, kwa hiari, umefanya min ghairi ajri, pasi na kutaka malipo yoyote, fahadha yasilu ilaihi, akasema hili linamfikiria kwake, sababu zile ulizofanya zinafika kwake, kama yasilu ilaihi, kama inavyomfika yeye yule maiti, thawabu saumi wa wasalati, kama zinamfika sababu za saumu na sala.
Sala.
Wallahu a'lam. Inshallah kufikia hapo kwenye swali inshallah tutaongea.
Miongoni mwa hao ambao watapendelea kumsomea Qur'ani maiti zao. Sasa upi ni wakati sahihi? Mara baada ya kufa pale, au ni baada ya kukoshwa, au wakati anazikwa, au wakati shazikwa? Sehemu gani ni aula zaidi? Hiyo ya kwanza. La pili, kumekuwa na hawa ambao wanakwenda kusoma Qur'ani maiti zao wametofautiana. Kuna kundi moja anasema ifradia ni bora zaidi, kila mtu asome Yasini yake mwenyewe kimya kimya pale mazikoni kumsomea maiti. Wengine wanasema aula tu kupandisha sauti, sote pamoja tuanze Yasin wal Qur'an, namna hiyo. Ipi ni aula zaidi? Moja mwisho.
Sehemu gani ambayo itakuwa nzuri zaidi maiti kusoma Qur'an? Haya ndio swali lake. Hii tukija katika labda hadithi tuangalie, tutazama kuonyesha sehemu gani itakuwa ni zaidi. Yeye Mtume alikuwa amesema mautani ambao tayari washakufa, wasomeni Yasini wakati wao wasomeni mautaku ambao maiti zenu. Kwa hivyo naweza kusema kwa kuichagua mimi sehemu ilikuwa nzuri zaidi maiti ili kusoma Qur'ani, kisha koshwa kishavalishwa nguo zake yuko ndani nyumbani, itakuwa nzuri zaidi msomee, kwa sababu ina utulivu, kwa kama watu wa family unamsomea kwa uchungu mwanawe, unasoma na mtu kama mdogo zenu yupo, mtu alimu atapata kumwombea dua, ni si nzuri zaidi pale. Alafu ukitoka hapo sehemu.
Baada ya kuwa mshafika mazikoni. Ndio maana kwenye kitabu nikasema pia fil kabri, kataja tena kule kaburini pia unasoma ile Qur'ani utakayoisoma pia unasoma na kusomea Qur'ani, baadaye mtasomea na dua. Tumefahamu hapo? Kwa hivyo nafikiri itakuwa hiyo nimejibu kwamba ni sehemu mbili, lakini bora zaidi ya kwanza inaanza pale nyumbani kwao, nyumbani kwenu msomea, mnafanya na dua, na kule mtamalizia tena jumla ya mala ya hatua ile. Alafu la
Ifradia au Jamaia?
pili, wengine mtu anasema Qur'ani wanasoma asili soma lakini iwe kimya kimya, na wengine wanasema some iwe kwa sauti. Kwa hivyo hiyo itaangalia wenyewe watu waamuzi wenyewe watakosoma. Muhimu ile afanywe dua tu, muhimu afanywe dua, lakini mimi nahisi ya sauti nzuri zaidi, ile ya sauti, kwa sababu ile itapata kushajiisha. Ukisema kila mtu asomee, kuna watu hawasomi Qur'an. Nikisoma sasa sijahifadhi hivi, lakini soma pamoja na yeye anaingia, hata kama hajui anafanya mdomo wake, lakini anasabika mimi anasoma, lakini kisema kila mtu peke yake watapata wanaosoma tu. Sasa peke yake peke yake mimi naijua, si kila mtu peke yake mimi sinaijua, wewe mimi sijui, wewe upati, wewe labda utapata muombe dua, lakini kisema pamoja Yasini ya pamoja masukuni, wewe kama hujui, madhali jambo tumefanya kwa pamoja na wewe unaingizwa kama umefanya kama sala peke yake peke yake, ikiharibika limeharibika, lakini kisali pamoja na jamaa na imamu anabeba na inabeba jamaa pia, kama mambo ya manyago inapata sala daraja ile ile 20 ngapi, kwa sababu msali jamaa. Kwa hivyo na mimi nahisi kwa mawazo yangu bora iwe nahisi kwa sauti na nzuri, alafu na hii kwa sauti itapata kutuliza mazungumzo yale. Japo mtu kusoma anasema hii jamani, Qur'an nasoma sasa hivi hapa, sasa hivi tuzungumza hapa ile keti na kuna jambo mambo ya mpira sasa hivi hapa, angalau itapata kunyamazisha. Nahisi Yasin wal Qur'anil Hakim, kwa hiyo tunazungumza Manchester pale na kwa tabu ni sio tusoma, lakini kwa kimya mtu ampenyeza, unaona kwa kimya anapenyeza mazungumzo yangu, kwa sababu mimi sijasoma, mimi hawa wanasoma dua nasikia wote, lakini sijui si atuingie pembeni huko, pembeni mimi sijasoma tu bwana, wanakaa wanatia story kama kwa hivyo. Nahisi kwa pamoja ile kutia pamoja vizuri. Kwanza Mwenyezi Mungu anapenda jambo la pamoja, ndio maana kwa sala ya jamaa. Kwani sasa sala mtu asali peke yake ondoke? Kwani sasa ukitumia kitu na mtu kusali peke yake tunakuja kusali ondoka, kama nahisi ingekuwa raha kwa watu nyingine kuja kusali unaondoka, kwani imekuwa pamoja? Bila shaka jambo la pamoja zuri, lakini sichukue muda, lakini nimejibu nafikiri inshallah. Mwingine namalizia swala, mwenye swala lolote namalizia malipo inshallah, nafikiri hamna, tutaendelea wiki inayokuja inshallah. Al-Fatiha.